BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sasa Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuhakikisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo leo tunakuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla. Bila hivyo usisahau kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu kila wakati utakuwa unapata update nono kabisa. Na hivyo tuzidi kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ni pongezi kubwa sana kwa sababu kila wakati update zinatoka hapa na unazidi kufaidi kwa ujumla kupitia BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. Maski za vulika. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa vikali shinikizo la kundi la waasi wa M23 linaloungwa mkono na Rwanda katika mazungumzo ya Doha huko Qatar, katika kile kinachoonekana kama jaribio la kulazimisha mgawanyo wa maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini kwa muda wa miaka 8. Serikali ya Kinshasa imesema hapana kwa msimamo thabiti kwa kulinda uhuru na mamlaka ya taifa. Hatua hii imeweka wazi kuwa M23 si kundi la waasi wa ndani bali ni tawi la jeshi la Rwanda RDF linaloongozwa moja kwa moja na serikali ya Kigali. Licha ya shinikizo kutoka mataifa ya Magharibi hasa Marekani, Rais Felix Tshisekedi ameweka wazi kuwa Kongo haitauzwa, haitagawanywa wala haitaweka mbele msamaha kwa uhalifu wa kivita. Hatima ya ukanda wa maziwa makuu sasa inaonekana kuelekea mvutano mkubwa kati ya mataifa mawili jirani. Je, vita ya wazi kati ya Rwanda na DRC vinakaribia? Tunasubiri historia iandikwe upya. Katika hali ya taharuki inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapiganaji wa muungano wa M23 na Alliance Fleuve Congo unaoungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF wameripotiwa kuchukua mwelekeo mpya wa kuelekea maeneo ya Rutebe, Munanira na mlima wa Rubarika, Businga na Ngomo. Usiku wa kuamkia leo, vikosi vya Rwanda vilionekana vikielekea kwenye safu za milima ya Mitumba kando ya barabara kuu namba 5 inayounganisha miji ya Uvira na Fizi. Kwa sasa taarifa rasmi zinaonyesha kuwa askari wa RDF wamejipanga upya na kuanzisha kambi kamili ya kijeshi huko Kashenyi, eneo la Kamanyola, wakiwa na vifaa vya kijeshi vya kutosha. Je, huu ni mwanzo wa duru mpya ya mashambulizi? Jamii ya kimataifa mashariki ya amani na raia wa Kongo wanashauriwa kuwa macho zaidi. Katika kile kinachoonekana kuwa tishio la wazi la kijeshi, kamanda mkuu wa kundi la waasi la M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo Jenerali Sultani Makenga ametangaza kuwa kama hakuna hatua ya maana itakayofanyika katika duru ya 5 ya mazungumzo inayoendelea jijini Doha, basi wapiganaji wake wataondoka mezani na kuelekeza nguvu zao kijeshi katika maeneo ya kusini magharibi na kaskazini mwa Kongo. Jenerali huyu amesisitiza kuwa wakati Goma ilianguka mikononi mwao ndani ya siku 3, kundi lake limeheshimu masharti 10 ya kuaminia, huku serikali ya Kinshasa ikishindwa kutekeleza hata moja kati ya 7 walizoahidiwa. Kauli hii imeibua taharuki kubwa kwa mustakabali wa amani mashariki mwa DRC. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kutoka kwenye update zetu hizi za leo. Nafikiri kuwa ni mojawapo ambayo utakayoifurahia na ambayo inazidi kukuletea taarifa kabisa ambazo ni za kiuhakika kutoka BMP TV Online. Habari kamili. Doha. Katika kile kinachoelezwa kama hatua ya kihistoria na ya ujasiri wa hali ya juu, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua msimamo mkali dhidi ya kile ilichokiita jaribio la kulazimisha uhalifu wa uvamizi wa kigeni katika mazungumzo yanayoendelea jijini Doha huko Qatar, kati ya serikali ya DRC na kundi la waasi wa M23. Kinshasa imekataa kwa kauli moja masharti ya kundi hilo yanayodaiwa kumiliki kwa maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini kwa kipindi cha miaka 8. Serikali ya Kongo imeweka wazi kuwa masharti hayo hayana msingi wowote wa kisheria wala haki ya kidiplomasia na kwamba kundi la M23 si waasi wa ndani bali ni jeshi la Rwanda lililojificha nyuma ya kivuli cha mapigano ya ndani. Serikali hiyo inasema M23 ni tawi la moja kwa moja la jeshi la ulinzi la Rwanda RDF likiongozwa na maagizo kutoka moja kwa moja mjini Kigali. Licha ya juhudi za kimataifa na shinikizo la moja kwa moja kutoka Marekani Kuishawishi Kongo kuridhia mpango huo wa kugawana ardhi au kuwasamehe waasi hao. Ujumbe wa DRC ulisimama imara, umesisitiza kwamba hakuna nafasi ya kuruhusu uhalifu wa miliki ya ardhi ya Kongo na kwamba mipaka ya nchi hiyo si jambo la kujadili kwenye meza ya majadiliano. Katika ujumbe wake mzito, Kinshasa imesisitiza misingi mitatu mikuu. Moja, hakuna kugawanywa kwa ardhi ya Kongo. Mbili, hakuna kurejeshwa kwa waasi serikalini kwa mtindo wa recyclage. Tatu, hakuna msamaha kwa wahusika wa mauaji na uhalifu wa kivita. Aidha, serikali ya DRC imeeleza kuwa Rais Tshisekedi si sawa na watangulizi wake na kwamba zama za Kongo kufanyiwa maamuzi kutoka nje zimefikia kikomo. Kongo ya leo si ya kununuliwa, si ya kubembelezwa na si ya kufanywa shamba la majaribio, alisema mmoja wa wajumbe waandamizi wa DRC. Kwa upande mwingine, taarifa zinaeleza kuwa serikali ya Rwanda inaonekana kuwa katika hali ya taharuki. Katika juhudi za chini kwa chini, Kigali imejaribu kutumia baadhi ya viongozi wa dini hasa kupitia kanisa la Kristo Kongo ili kuleta maelewano yenye masharti ya kupendelea kundi la M23. Viongozi hao wakisaidiwa na watu wanaotajwa kuwa ni msimamo tata wamedai msamaha wa kitaifa, upatanisho wa kisiasa, hata kuondoka madarakani kwa Rais Tshisekedi, madai ambayo yamepingwa vikali na wananchi pamoja na taasisi mbalimbali za kitaifa. Kwa sasa hali ni ya tahadhari kubwa. Kila dalili inaonyesha kuwa mvutano wa kijeshi kati ya DRC na Rwanda unaweza kugeuka kuwa vita vya wazi kati ya mataifa mawili huru, na ikiwa hakutakuwa na hatua madhubuti za kidiplomasia, basi mgogoro wa Kivu unaweza kugeuka kuwa vita pana kati ya mfumo ya kihimla unaowakilishwa na Kigali dhidi ya msimamo wa kidemokrasia na uhuru unaoongozwa na Kinshasa. Serikali ya DRC imetoa ujumbe kwa jumuiya ya kimataifa: hatuombi vita, lakini hatutakubali tena udhalilishaji wa taifa letu. Amani ya kweli hujengwa juu ya haki, si juu ya unyenyekevu kwa watesi. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa Doha. Muda wa maamuzi makubwa umefika, na ikiwa historia italazimika kuandikwa upya kwa damu, basi iwe kwa ajili ya uhuru wa kweli wa DRC. Na ndio hayo ambayo bado yanazidi kujiri huko hapa na pale, bado mambo hayajakuwa shwari kabisa na kuonekana kuwa eneo la Afrika ya Kati bado kuna mtanange mkubwa dhidi ya Rwanda pamoja na DRC, na hivyo ni jambo la kuwa kwa tahadhari, kwa sababu punde tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiwezi kukubali kwa kile ambacho sharti kubwa ya M23 imetoa kuwa ya kutaka kumiliki kusini na mashariki mwa DRC kwa miaka 8, na hivyo hiyo ni swala mojawapo ambalo DRC haiwezi kukubali kabisa, na ndiyo kutakuwepo na mwanzo wa vurugu, kwa sababu hata pia waasi hao wamesema kuwa kwa kile ambacho walichoahidiwa kama hawajatimiza basi watatoka kwenye meza mazungumzo na kurudi katika uwanja wa vita. Basi hiyo itakuwa ni mojawapo ya vita ya kikanda. Kwa hiyo jamii iweze kuwa kwa tahadhari kubwa na waweze kuangalia nini cha kufanya ili serikali ichukue mkakati kamili. Basi tuachane na huko, twende moja kwa moja Uvira, Kivu ya Kusini. Katika hatua inayozua hofu mpya ya mapigano makali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapiganaji wa muungano wa M23 Alliance Fleuve Congo kwa usaidizi wa moja kwa moja kutoka jeshi la ulinzi la Rwanda RDF wameripotiwa kuendelea kusonga mbele kuelekea maeneo mbalimbali ya kimkakati, hasa kwenye safu za milima na njia kuu za kiusalama zinazotenganisha Uvira na Fizi na maeneo ya Sheferi ya Bafuliru. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi na mashuhuda walioko mashinani, vikosi hivi vimeonekana vikitawanyika kwa mpangilio maalum kuelekea maeneo ya Rutebe, Munanira pamoja na maeneo ya milima ya Rubarika, Businga na Ngomo. Harakati hizi zinaelezwa kuwa ni za kulenga kupenyeza kwa siri katika maeneo ya kijiji, milima na njia zisizo rasmi ili kuimarisha nafasi yao ya kijeshi na kuizingira barabara ya kimkakati ya namba 5 inayounganisha jiji la Uvira hadi Fizi katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Katika tukio jingine lililojiri usiku wa kuamkia leo, taarifa zinaonyesha kuwa makundi ya wanajeshi wa Rwanda yamekuwa yakipenya kimya kimya kuelekea kwenye safu Za milima ya Mitumba, lengo ikiwa ni kuzunguka maeneo ya mashariki kuelekea Sheferi ya Bafuliru kupitia vijiji vya Rurabo, Kishale na maeneo ya ndani ya milima. Hatua hizi zinaibua maswali mazito kuhusu hatima ya usalama katika ukanda huu ambao tayari umekumbwa na machafuko ya muda mrefu. Wataalamu wa usalama wanatahadharisha kuwa harakati hizi za kijeshi zinaweza kuwa mwanzo wa duru nyingine ya mapigano makali ya moja kwa moja kati ya vikosi vya serikali ya Congo FARDC na wapiganaji wa M23 RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo ambao sasa wanaonekana kuchukua nafasi kubwa zaidi ya kijeshi kila siku. Katika kile kinachoonekana kuwa maandalizi ya makubaliano makubwa tarehe 13 Julai 2024, askari wa Rwanda waliovuka mpaka kutoka nchini Rwanda wameonekana wakianzisha kambi mpya ya kijeshi huko Kashenyi, eneo la Kamanyola karibu na mpaka wa Rwanda na Burundi. Taarifa zinasema wamefika wakiwa na vifaa vya kutosha vya kijeshi zikiwemo silaha nzito, magari ya kivita, vifaa vya mawasiliano na chakula cha muda mrefu, dalili ya maandalizi ya operesheni ya muda mrefu. Hayo ni mambo mojawapo ambayo yanazidi kuendelea huko. Kwa hali inayoendelea, taifa la Kongo linakabiliwa na changamoto ya kiusalama ambayo sio tena ya ndani bali ya kikanda. Vita vinaonekana vina sura ya uingiliaji wa moja kwa moja wa taifa jirani. Serikali, wananchi na jamii ya kimataifa wanapaswa kutambua kuwa huu si mgogoro wa waasi wa ndani tu, bali ni tishio halali kwa uhuru na mamlaka ya kitaifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunatoa wito kwa raia wote wa maeneo ya Uvira, Fizi na maeneo ya milimani kwa macho kushirikiana na vyombo vya usalama na kuepuka taarifa za upotoshaji. Umoja, mshikamano na taarifa sahihi ni silaha ya kwanza katika kulinda taifa letu. Kwa jumuiya ya kimataifa, ujumbe ni mmoja: amani ya Kongo haipatikani kwa maelewano na wavamizi, bali kwa msimamo imara katika kulinda mipaka, raia na ardhi ya taifa huru. Haya ni mambo mojawapo pia ambayo yanazidi kuendelea huko Kivu Kusini, ambako matukio kila kukicha yanazidi kuendelea, na hivyo jeshi za Rwanda zikizidi kuteka maeneo makubwa makubwa huko Kivu Kaskazini pamoja na Kusini, na hivyo mpaka sasa hivi RDF imezidi kuweka kambi maeneo ya huko Kamanyola ambayo ni Kashenyi, ambao sasa hivi kambi zao zinazidi kuonekana na wameingia kabisa na vifaa vya kivita, na hiyo ni mojawapo ya kuonesha kuwa siku za usoni vita hiyo yapo inaanza bila makubaliano ya kile ambacho walichokiita kuwa cha kuchukua nafasi ya Kivu Kusini pamoja na Kaskazini ya kumiliki kwa miaka 8. Basi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo moto unazidi kuwaka. Tuachane huko, tunarudi kwenye migogoro ya huko Goma ambako na pia ni mazungumzo ya huko Qatar. Mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaingia katika sura mpya yenye mvutano mkubwa baada ya makamanda wa kundi la waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo Jenerali Sultani Makenga kutoa tamko nzito linaloashiria uwezekano wa kurejea kwa mapigano ya moja kwa moja akiwa jijini Doha katika duru ya tano ya mazungumzo kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23. Makenga amesema kuwa endapo hakuna hatua madhubuti itakayowekwa mezani, kundi lake litavunja mazungumzo na kurejea katika uwanja wa mapambano. Katika kauli kali na ya moja kwa moja, Jenerali Makenga amesema Goma ilianguka ndani ya siku 3 tu. Leo hii tumetekeleza vipengele 10 vya kujenga uaminifu. Serikali ya Kinshasa haijatekeleza hata moja kati ya 7 walizoahidi. Hii ni mara ya 5 tupo hapa Doha. Kama hakuna kinacholetwa mezani, basi tutaondoka na nafasi, na safari yetu itakuwa kuelekea uwanja wa kusini, magharibi na kaskazini. Kauli hiyo imezua hofu mpya ya kurejea kwa mapambano makali katika maeneo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Ituri na hata sehemu za mikoa ya ndani mwa nchi. Kwa mara nyingine, jenerali huyo ametumia mlinganisho wa kijeshi kuonyesha nguvu na uwezo wa kundi lake, akirejea namna walivyoweza kuiteka Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, kwa muda wa saa 72 tu wakati wa mapigano ya awali.
Licha ya presha ya kimataifa inayolenga kufanikisha mazungumzo ya amani, M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo wanalalamika kile wanachokiita kutokutekelezwa kwa makubaliano ya awali na serikali ya Kinshasa. Kulingana na wao, vipengele 10 vya hatua za kuaminiana vimeshatekelezwa upande wao, ikiwa ni pamoja na kusitisha mashambulizi kwa muda, kuruhusu misaada ya kibinadamu na kushiriki katika majadiliano. Kwa upande mwingine, serikali ya DRC haijatoa tamko rasmi la kujibu kauli ya Jenerali Makenga, lakini wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa lugha ya kivita inaendelea kutumika na kundi la M23 ni ishara ya wazi kuwa kundi hilo linaendelea kujiandaa kijeshi kwa operesheni za ukubwa mpya zaidi. Mazungumzo ya Doha kwa sasa yameingia katika hatua tete. Ikiwa hatua ya maridhiano haitafikiwa katika muda mfupi ujao, dunia inaweza kushuhudia duru mpya ya vita mashariki mwa Kongo, vita ambayo huenda isiishie tu kwenye Kivu bali ikaenea hadi maeneo ya ndani ya taifa na kuwaacha raia wa kawaida katika mazingira ya hatari kubwa zaidi. Kwa mara nyingine, amani ya Kongo inatetemeshwa na kauli zinazobeba vitisho vya vita. Ni wakati wa viongozi wa kitaifa, mashirika ya kimataifa na jamii ya wanadiplomasia kuamka na kutambua kuwa mazungumzo bila matokeo ni cheche ya machafuko. Kwa raia wa Kongo, hasa walioko mashariki, ujumbe ni huu: kauli za vitisho hazipaswi kuzimisha sauti ya umoja wetu. Kongo ni yetu sote na ulinzi wake si kazi ya serikali pekee, bali wajibu wa kizazi kizima. Basi haya ndiyo mambo mojawapo ambayo yanazidi kujiri huko BMP TV Online. Ushauri ni kwamba tu kwa jamii nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inabidi kuchukua hatua na kujaribu kushirikiana moja kwa moja na taasisi za usalama ili waweze kujua ni nini cha kufanya, waoneshe ushirikiano kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na imani tu watapata ushindi kwa kile ambacho wanachokipambania kila wakati. Serikali inabidi kuchukua tahadhari kubwa kwa kile ambacho wahasi hao wanazidi kutekeleza, na hivi punde kweli moto unaweza ukawaka bila kuchukua tahadhari ambayo ni nzuri zaidi. Ulikuwa na Mrs. Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na huu ndio mwisho wa update yetu hii ya leo. Fanya kusubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati tunakuletea update nono kama na hizi. Fanya kushare kwa watu wengine tuweze kufaidi kwa ujumla kwa sisi wote ambao update zinatoka BMP TV Online ili ziweze kuenea kwa kila mmoja. Na hivyo pia tutoe shukrani zetu za dhati wana BMP TV Online kwa wewe ndugu yetu ambaye kila wakati unazidi kutufuatilia kwa kila wakati kwenye platform zetu zote, YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Ni shukrani kubwa sana kwa sababu wewe ni mmoja familia ya BMP TV Online. Basi hatuna cha kukulipa, basi ushirikiano wetu wa wewe na sisi tutapeleka hili gurudumu mbele na tuweze kuonesha mambo muhafaka kabisa na update nono ambazo zinatoka kila wakati. Asante.
BMP TV Professional Update.